Mstari wa 14 na 15. Kama unaweza kusomea mtumishi pale, wakaona kwamba mtume amekuja na neno gani kwa ajili ya mwezi huu. Na neno unafanya kuwa la kwako, alafu unatembea kwa furaha. Usiangalie mazingira. Ukiangalia maisha, ukiangalia mazingira hautaenda. Ukiangalia mazingira utakuwa ni dhaifu. Ndio maana Isaya akasema, na kila aliye dhaifu aseme mimi ni nani? Hodari. Aseme mimi ni nani? Hodari. Isaya 7:14-15.
Isaya 7:14-15. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Ndio.
Siagi na asali atakula wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema.
Tusomeni wote sasa. 1, 2, 3.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Ndio.
Siagi na asali atakula wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema.
Sema mwezi wa tano lazima siagi na asali nile.
Mwezi wa tano.
Bwana aende akatende ishara kwenye biashara zako, akatende biashara kwenye kazi zako.
Amen. Amen.
Amesema siagi na asali atakula atakapojua kuyakataa mema na mabaya. Haleluya. Huu mwezi wa tano ukale siagi na asali. Ukale nini? Sema mema ya nchi. Amesema kama ukikubali na kutii utakula mema ya wapi? Ya nchi. Lakini baada ya kukubali, kuna watu kama hawatakubali kukutana na Mungu, hautakula mema ya nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Ila mimi ninakuombea ukale siagi na asali kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, mwezi wa tano naomba nitendee ishara njema.
Mwezi wa tano. Naomba nitendee
Inua watu wazuri, inua watu wazuri wa kulipa connection za biashara nzuri, za kazi nzuri, maana umenena siagi na asali nitakula, ninakuja kuchagua mema na ukale siagi na asali kwa jina la Yesu Kristo.
ya biashara ya kazi nzuri, maana siagi na asali nitakula. Amen.
Mkalie shetani anakutesa miaka mingi, kalie kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninawapenda kwa jina la Yesu Kristo. I love you so much. You love me too? I love me? Who is love me? Bwana Yesu apewe sifa. Mpende pia kuwakaribisha wageni wetu, wapigie makofi. Ningependa pia kuwapa muda at least wasikie kwamba wanasalimia wanatokea wapi na Mungu atawabariki sana. Karibu sana mama, karibu. Alafu wanaamka mabinti wazuri kama kuwasalimia na kuwapa mikono. Kwa hiyo ukijijua huko viwango unatakiwa unuke.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawasalimu kwa jina la Yesu.
Amina mama.
Kwa majina naitwa Lucy William Mitalami, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Sisi ni majirani zenu, tumetoka kanisa la KCC upako wa Sozo kwa mchungaji Shekadebas.
Ndio.
Tuko hapo karibu tu.
Amen. Ndio.
Hapo ya shamba hili tu hapa hivi.
Jamani karibu.
Siku mmeanza tu tulijisikia vizuri. Nikawa namuuliza binti yangu ile pale asimame, naitwa Abigail.
Abigail karibu simama.
Nikawa namuuliza kwanza, yani nimeona hili jambo liko juu ya majumba mengine kabisa.
Siko juu kuliko.
Liko juu kuliko. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen mama.
Hili jambo liko juu sana.
Sawa.
Kwa hiyo niliposimama naelekea upande wa hivi, nikaona mbona ile jengo ni kubwa sana pale, pana nini?
Ndio mama.
Ni kanisa au ni nini? Nikamwambia siku moja tutaenda tuabudu pale.
Pigie Bwana makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi kwa kweli niliona kama kuna upinzani mkubwa, yaani mkubwa kabisa. Tunajaribu kutoka tuondoka, hatuwezi kuondoka. Tunataka tuende kanisani kule tunakoenda, tunataka tuje huku. Lakini tulikutana na upinzani zaidi ya nusu saa nzima. Nikamwambia Mungu, hebu naomba unipe ufahamu wa ndani zaidi ili niweze kuondoka mahali hapa tuweze kwenda kanisani kuabudu.
Ndio.
Nikamwambia mwanangu tuondoke twende kwenye kanisa la karibu pale.
Pigie Bwana makofi na vigelegele. Kwa wakati unaamka kwenda unashindwa.
Na yaani nikitaka kutoka nashindwa, binti yangu ananiambia tukae. Maana sisi tukae sio aoshe vyombo, nikamwambia hakuna kuosha vyombo. Kwa shakatema siku la hatuendi, tunaenda kanisa la karibu pale.
Pigia Bwana makofi na vigelegele. Aliyoshinda vita akaamua kwenda. Mama, nikutamkia kama mtume, mahitaji yako Mungu akupe kwa jina la Yesu Kristo.
Ukiona mahali ambapo unashindwa kwenda kuamka, ndio majibu yako yako pale. Na mimi najua umekuja hapa una mahitaji yako.
Amina. Amina Baba.
Hayo mahitaji yako Mungu lazima akutendee.
Amina Baba.
Utayaacha hapa na utashuhudia matendo makuu ya Kristo.
Amina.
Pigia Bwana makofi na vigelegele zaidi. Karibu sana. Amen. Karibu mama. Mama Baraka, unamsemaje Mama Baraka? Huyo ndo mama mtume, yaani mama yake aliyomzaa. Jamani, mpigeni basi mama mtume jamani. Mama mtume, unakaribia kuona ndoto zako kipindi umebeba mimba kwa ajili yangu. Kabla hujalala unaona ndoto za mwanao. Na Mungu akuimarishe maisha yako yote. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa majina yangu mimi naitwa Gladness William Mole. Natokea Israeli Ukombozi.
Amen.
Barikiwe.
Amen. Pigie Bwana makofi zaidi. Hapo ni William William. Na mimi mwenyewe ni Baraka William.
Amina.
Pigie Bwana makofi zaidi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Abigail Ernest, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Nimetoka katika kanisa la KCC upako wa Songwe.
Amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Kuna siri ya kuabudu. Watu wengi leo tunashindwa kuona mbele kwa sababu ibada imeshatolewa ndani yetu. Daudi akasema, nalifurahia waliponiambia twende wapi? Twende baa. Twende tukatafute chakula nyumbani mwa Bwana, maana kuna uzima. Unaweza kuwa una fedha, una kila kitu, lakini bado kuna kitu ambacho hauna, ibada. Ibada. Akasema heri walio maskini nini? Walio maskini nini? Kumhitaji Mungu, kumhitaji. Akasema mtakeni Bwana na nini? Na nguvu zake. Kwa una raha wewe ulioacha vyote. Hujaona mbali, ukasema hapana, nitaenda. Inyeshe, iwake, nitaenda. Na Mungu anawaheshimu watu wenye maamuzi. Haleluya. Huwezi kukuta mtu imara popote pale ameweza kukaa juu. Yoyote muona amekaa juu, kuna gharama amefanyaje? Amelipa. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu vizuri havipatikani kirahisi. Na ndio maana leo Wakristo wengi umeona imeandikwa kwamba atakapojua kukataa mema na mabaya, Emmanuel, Yesu Kristo ni Mungu pamoja na sisi, atakapojua kukataa, ina maana siri ya kuweza kukula asali, ya kuweza kula asali na maziwa kwamba atakula ni baada ya mtu kujua kuchagua kwamba nimeshaamua kumtafuta Mungu, nimeshaamua kukaa hapa, nimeshaamua kuimba hivi, iwake inyeshe. Mungu anataka mtu mwenye msimamo. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Watu wasioyumbishwa na mazingira, wasioyumbishwa na hali ya hewa, wanatambua kwamba lazima niende. Wale wetu wakasema na tuondoke, kama wakituhifadhi na tuishi, kama wakituua na tufe. Je, walivyoenda walipona au walikufa? Au wajana wakaja wakasema leo ni siku ya habari njema. Mwana wa Mungu, nikwambie kitu, shike Mungu vizuri, kaa naye, ibada yake ikae mbele, ikae wapi? Mbele. Elia akamwona yule mwanamke Mshunami, yule mwanamke akiwa anatengeneza chakula ile akale akafe, akamwambia nifanye nini? Kwanza. Nabii alijua kabisa huyu mtu anajitengeneza, mwanamke akageuka, akamwambia baba, hicho ulichobaki nikatengeneze vile mimi na wanangu tufe. Akamwambia mama, nisikilize, nifanyie nini kwanza? Mimi kwanza. Watu wengi leo hawataki kumfanyia Mungu kwanza, hawataki kumtolea Mungu kwanza, hawataki kumtumikia Mungu kwanza, hawataki kutembea na Mungu kwanza. Wanafanya Mungu kwa baba. Bora huyu mwana mtu anayetamka kwa ajili ya maisha yake. Gari mtoka nyumbani nikaenda hivi, mji wangu wa kwanza kule la City, kuangalia ile na nikapita pale, wameshamaliza barabara mpaka safina hivi, nikazunguka hivi. Sasa kuna saluni moja hapa hivi Morogoro, nataka kuingia pale, mpya mpya ingie pale. Sasa kuna mtu anaangalia kwenye simu, kwa anaongea nini? Nikaona basi sasa hata nigeuze gari nikarudi, kama nataka kuangalia mjini, basi moja nikaingia pale, kuna anaongea na simu. Ndio, mama, yes. Sasa nilifika pale nje, saluni wamepaki, wanaendelea nikapaki. Nikashangaa ndiye ametoka amenikimbia. Mtumishi naomba kabla ya kufanya chochote, naomba uongozi ofisi yetu.
Amenikimbilia na mimi nikafika pale. Nikamwambia una shida gani? Akaniambia mtumishi, kuanzia asubuhi hatujafanya biashara yoyote. Kuanzia asubuhi jana. Mimi nikashuka nikatoka kwenye gari, nikashuka akanifungulia mlango nikaingia. Wakatoka wale wanaofanya kazi wote kama nani, wakasimama hapo. Nikawaambia, shida gani? Sema kuanzia asubuhi hujafanya hajafanya kazi yoyote. Nikamwambia kwa nataka nini? Naomba tu mtumishi tamke jambo. Ashaneni, alizungukeni. Akashaka akazunguka. Nikawafungulia Mathayo 19:26 ya kwamba kwa wanadamu ile ifanyaje? Haiwezekani. Lakini kwa Mungu yote yafanyaje? Yanawezekana. Niwaombee nikashie kwamba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, nafungua watu kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, alaika wateka waliofungwa, waliokamatwa, achia wapiga, achia, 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 achia. Baada ya muda nikaambia, nikaingia, nikanifunga pale, Mungu mbele ya ajabu nione. Nikamwambia kabla mimi sijamaliza, wateja wakaanza kuingia. Kabla tufanyaje? Au nikasema wewe kaniambia, wewe kama kwa Yesu wewe alinunua mpaka sasa hivi unasema wateja wataingia, ndio utaingia. Kwanza nikatoka nje, nikachukua hiyo kifurushi pale nikaenda wako wote kama wako na karibu wapo kifurushi. Nikaingia nikakaa pale hapo. Aina kumwambia niambia wewe sasa hawa watu wako wapi? Mbona mpaka sasa nakaribia kunyolewa watu? Kwa jina la Yesu Kristo, wanatuma malaika kaskazini, anatuma malaika kusini. Hey, simtaki kidogo mlango na hasa hivi. Hey, kama jamani, ni nani cheza mtumishi? Kanisa langu liko wapi? Mpaka nimelala nyumbani nimemaliza, narudi pale natoka. Yule mhasibu akaniambia, mtumishi, tumeona nuru. Clap for Jesus. Piga Bwana makofi zaidi. Haijalishi unapitia wapi, wewe tambua unatembea na nuru, wewe tambua unatembea na mamlaka. Haijalishi hujapata, haijalishi hujashika, haijalishi. Mimi jana nimetambua kabisa kwamba natembea na Kristo. Alafu yule mtu mwezi uliopita siku mwezi wa Ramadhani alikuwa amefunga 30 nzima, meneja wa pale. Nimeshangaa nilikimbilia mimi ni nani? Nikajua wanakimbilia kitu kilichokuwa hapa. Amefunga mwenyewe mpaka amenihurumia, nimeshuka pambano, anamalizia sura yake. Lakini tena nikashangaa kwamba sijawahi mpaka kwa sasa walikuwa kuchukulia. Kumbe ni watu na mahitaji yao wanaweza kuweza. Kwa hiyo baada ya muda wa kuona na toka pale masuala ya mtumishi, tumeona nini? Hata na wewe ukaone Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Sema ee Bwana Yesu, na ufalme unaoshikilia na ufalme wa giza, sema rudisha, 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 rudisha. Unaweza ukawa na kila kitu, lakini bado hasa madhabahu kama hizi ambazo zinaponya watu. Sasa sehemu nakwambia anaona usiku, ndio maana madhabahu kama hizi tusipoomba hatuwezi kufanya kazi ya Mungu. Wanaweza kuweza maana sio madhabahu ya dini. Hii ni madhabahu ya kunyang'anya watu wanaofaidisha watu. Pepo zinasema tutakula nini sisi? Unapoondoa vile vitu sio unaweza ukaja kukaa unaumwa. Tumeingia watu wanaumwa, tumepokelewa na maana ya ufalme wa nini? Sema lakini hawatatuweza kwa jina la Yesu Kristo. Sema hawatatuweza. Sema hawatatuweza. Sema hawatatuweza. Kuna ardhi inayoua, kuna nyumba inayoua, kuna maji yanayoponya, kuna maji yanayoua, kuna damu inayoponya, kuna damu inayoua, lakini tuko na damu inayoponya ya Yesu Kristo. Inenayo nini? Mema, mema, mema. Niliwaambia jana kwamba leo ni siku ya kwenda kufungua visima ya nini? Visima ya nini? Mwanzo sura ya 26. Tunaanza kuanzia mstari wa 12. Haleluya.
Mwanzo 26 mstari wa 12.
Ndio.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mababuyo vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki.
Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana.
Nani huyo? Nani? Na mtu huyu akazidi kustawi, Bwana akapanda mbegu. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Vipimo ngapi? Kumbe leo unavyopanda kwa ajili ya Bwana kwa dhati, Bwana anambariki mara 100. Haleluya. Kipimo kimoja, kipimo kama ni punje ya mbegu anatupia mara 100 anapata. Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki. Kumbe kuna roho ya kubariki, kumbe kuna roho ya kubarikiwa. Bwana akambariki. Mwangalie mwenzako, mwambie Bwana amekubariki. Bwana akambariki. Kwa nini tusibarikiwe? Kwa nini kipimo tunachokipanda, kwa nini kisiote? 13. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Kumbe kuna kiwango cha kustawi, kumbe kuna kiwango cha kwenda, kumbe kuna kiwango cha kumiliki, kumbe kuna kiwango cha kufanikiwa. Sema ee Bwana Yesu, nijalie kumiliki, nijalie kustawi, nijalie kuendelea mbele. Sema kuna neno nasemaje mtumishi?
14. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, hao Wafilisti wakamhusudu.
Hao Wafilisti akawa na mali. Muulize mwenzako una nini nyumbani unafuga? Muulize mwambie una kitu gani unafuga? Mwambie una kuku. Mwambie una nini unafuga? Nini kwa unafuga? Ambacho huyo hapa amebarikiwa, warudishe tena mtumishi. Someni watu pale. Akawa
14. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, hao Wafilisti wakamhusudu.
Hao Wafilisti, ina maana unapofanikiwa au unapobarikiwa au unapoendelea mbele, lazima Wafilisti wainuke. Haleluya. Hao Wafilisti wakamhusudu, lakini baada ya Isaka kubarikiwa, kumbe mtu ambaye hajabarikiwa hana vita. Mtu ambaye hana chochote hawezi kutatua matatizo yetu. Wanasema a new level, a new level. Hatua mpya, shetani mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jua kwamba napoanza kufanikiwa, napoanza kwenda mbele, lazima maisha yangu yaanze kupigwa vita. Lazima wanigeuke, lazima wazungumze mabaya, lazima wawe hivi, huyu mtu ni Freemason, huyu mtu anaringa, huyu mtu amekaa hivi, huyu mtu amekaa hivi. Wakamhusudu, haijaanza kwako. Mwambie mwenzako inaanza kwa Isaka. Analinga sana, watoto wake analinga na watoto wake, tuone, tuone, mwambie haijaanza kwangu. Unaanza kwa nani? Kwa Isaka. Wafilisti wakamhusudu. Muulize mwenzako nani anakuhusudu? Nikutamkie, yeyote anayekuhusudu acha aende akaanguke kwa jina la Yesu Kristo. Sema anguka kwa moto, anguka kwa moto. Akafanyaje?
Na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake.
Mstari wa ngapi?
Mstari wa 15.
Ndio.
Na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia, wakavijaza vifusi.
Wakavijaza nini? Wakavijaza nini? Vile visima, ule urithi mzuri, ile tabia njema, ile elimu nzuri, inawezekana imefukiwa. Ndio maana nimewatumia message kwamba muda wa kufukua visima vya nini? Vya neema. Kuna visima vyako ambavyo ni vizuri, ambapo Wafilisti wamefukia. Nyota yako imefukiwa, biashara yako imefukiwa, mtoto wako imefukiwa, na ndio maana hauendi mbele. Sema leo lazima niende kwa jina la Yesu Kristo. Sema yeyote yule aliyenifukia, aliyenifukia lazima nichomoke.
Nichomoke.
Kuna watu wamesakafiwa, yaani wako ndani ya ngome. Kuna watu hawaonekani. Sijakuona bana, umejua siku kule nimekaa hapa, kumbe ufanyaje? Umefukiwa. Kumbe ufanyaje? Umefukiwa.
Mstari wa 16. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
Wewe una nguvu, una mali, haleluya, una mifugo, una ng'ombe, una kila hali nzuri. Abimeleki anamwambia wewe Isaka, toka. Ilivyo shida yako kwambia toka. Wewe unakuja kwa una mali kuliko sisi, una nguvu kuliko sisi. Au unaweza kukaa na mganga au kukaa na yeyote na yeyote, na unabalansisha tu na unaishi. Ondoka kwetu, maana wewe una nguvu kuliko sisi. Ondoka kwetu. Sema Bwana Yesu, naomba nijalie nguvu, nguvu ya kuomba, nguvu ya kujitafuta, nguvu ya kufanya biashara na kupata. Maana mtu mwenye kiburi anaogopewa. Unafanyaje? Kwa maana kama huna kitu huwezi kuogopewa. Haleluya. Hauwezi kufanyaje? Abimeleki anamwambia ondoka, maana wewe una nguvu kuliko sisi. Ondoka, maana wewe una nguvu. Kuna watu wana kibali, kuna watu wako vizuri, kuna watu wana mafundisho mazuri. Akaambiwa ondoka, maana wewe una nguvu kuliko. Sema Bwana Yesu, ile nguvu iliyoko ndani yangu, hebu ichomoze kwa jina la Yesu Kristo. Sema ichomoze kwa jina la Yesu Kristo. Ile nguvu ya biashara, ile nguvu ya fedha, ile nguvu ya maombi, ile nguvu ya kibali, sema chomoza. Sema chomoza. Maana wewe una nguvu kuliko sisi. Hebu rudisha tena mstari mpendwa.
16. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
Una nguvu sana. Bwana akupe hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupe hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu sana. Ufanye biashara sana, upate connection na kazi sana, upate watu wazuri sana, wazuri nzuri sana. Una nguvu, Bwana Yesu. Hiyo nguvu inamiliki mtu.
Amen.
Watishi mpaka wanyoke hivi kwa jina la Yesu. Wananiogopa hata sasa hivi. Na niko hivi tu. Wananiogopa. Mimi ndio nilikuwa naogopa. Bado sijainuka. Kwa nini hapa sababu ya jamaa? Na kuna siku hii kanisa itakuwa ni historia Arusha.
Amen.
Clap for Jesus everyone.
Amen.
Hawezi pia makofi maana unaona hapa, msioni hapa. Mimi nilikuwa naangalia hapa nisingeweza kufanya injili. Haleluya.
Amen.
Itakuwa nini? In the future, we have a big synagogue church.
Amen.
Ule mama akacheka, akamwambia malaika, utazaa mtoto aitwa Isaka. Akamcheka hadi malaika. Kwa msomi unaona kucheka. Tena ule alimcheka malaika. Sio mimi binadamu. Anajua taarifa. Yaani yule mama anaitwa nani yule? Sara. Akamcheka akamwambia usimsanye mjakazi wako si moja mbili tatu. Yaani mama akacheka kwa yeye kwamba nimekaa miaka 90 na ngapi sijapata mtoto, eti kapata mtoto. Akamwambia ni nyama kiko. Kuna watu wanafikia bado wamechoka. Imani zimeiva, lakini waruhusu tamaa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akuletee maji ukiwa na kiu kali. Kama vile mimi nimefika nimekimbiliwa na Waislamu. Mchaka mchaka, mtumishi tanki, hii biashara tanki, achana mikono. Baba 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 baba, Mathayo 16:26. Baba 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 baba, kwa kweli sisi haiwezekani, mawazo yetu hayawezekani, lakini kwako yote yanawezekana. Baba tunafungua tena kaskazini, Baba tunafungua tena pande zote. Kidogo milango zinafunguliwa. Unaona, nakwambia mtumishi, tumeona nuru. Tumeona nuru. Na wewe wapi? Nuru. Unataka kama mahali alipo. Brother yako ni nani? Uko wapi? Mwajamaa kaambiwa uko wapi? Si mwanamke. Oh, muuliza swali lingine na jibu. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Sema Bwana Yesu, naomba unipe nguvu. Naomba unipe upako wa kuwa na nguvu sana. Usichoke, usikate tamaa. Kuna watu wanafika kwa ngumu. Kinawezekana kwa kuna watu wanakuja kuomba ni tasa na Elizabeth mke wake. Wanaombea watu hawana kitu, lakini jamaa anafanya kazi ya Mungu. Anapambana katika ule ukame, anaombea watu watoto wanapata, yeye hana mtoto.
Lakini jamaa amesimama madhabahuni bado anamwangalia tu Mungu, hebu niguse mimi, nikumbuke, angalia tisho langu, angalia mahitaji yangu, angalia napochekwa, angalia na watoto wanaongea wengine wanapata watoto. Mbona wewe hamna watoto ni na Elizabeth? Kwa nini imekuwa hivi? Baba fanya kitu, baba fanya kitu. Bwana akaamuru Gabrieli aje. Akamwambia Gabriel, sio utapata nini? Sio kwa hata wewe unahitaji kama ni kazi, biashara nzuri, Mungu atakupa kwa huo mtaji mdogo kwa jina la Yesu Kristo. Mtaji huo mdogo Bwana anaukuza. From zero up to heaven. Kwenda kwa juu. Na usitoke ndani kanisa, watu wote wapambane na biashara, kama ni kazi, pambane, msikae tu. Waangalie siku ya nchi. Kuangalia Mungu hakuna. Pambana toka na kazi zipo. Ajira ndo hamna. Kazi zipo wewe, kazi zipo, ajira ndo hamna. Mungu chochote, fanya pambana chochote. Unua kutoka wala kutoka hapa, hata mzee hapa akasema tunaomba sadaka, kila mtu anaamka. Anakuja ile mshiriki yake, mshiriki yake kama mbinguni. Kama ni maamuzi na siasa wanashika sadaka zao, wanashika hivi. Wanashika hivi. Sadaka zao wanashika hivi. Hey. Hata kama mhubiri yako. Sasa wewe mwache Mungu. Alafu mama anasimama hapo. Bwana msaidie. Mama fulani. Sasa yule pale ameshika 2000 yake. Anashika sasa kwamba hapa inakuwaje sasa? Mbona nimeona yule ananiambia maana kuona nitamuuliza tena. Sasa na mimi nimeshikilia 2000. Lazima huyu yake fanyaje? Iume. Lakini wewe umetoa. Sasa tukiwa tunafanya kazi, hii sio chochote. This is paper. Na hii kila mmoja lazima ashike. Nataka mfuniko kwa cha mwisho mimi ni watu hawa. Iwe ni nini? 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 So hii hata sadaka hairuhusiwi. Mimi sina wachana. Hii. At least unashika hata hii. Hivi sasa Yesu nakupenda. Kala hata chakula. Nikimpa hivi hivi. Oi, tumia na Yesu. Ni kama karibu. Umeionaje? Lakini ukishika mtumishi kanisa. Asante mtumishi. Sema je, sasa mtu ananionaje? Hata Mungu wetu tunachompa angalia unampa nini. Haleluya. Tena wakati wa kutoa huwa na hasira. Usikubali kwamba simechukua, hapana. Sema namtolea baraka, namtolea roho hai. Sio namba baraka. Mimi sina shida ya kula. Mimi napambana mwanangu. Mazoea natambua. Napambana na vijana mama, naingia popote napotaka, popote. Na mimi nimefundisha kutoa. Watu wanakuwa kutoa, wanataka waimbe, wanataka waombe, basi. Kutoa hapana. Kutoa hapana. Na ukifanikiwa hapa, yaani kwenye kutoa na kufanya kazi kubwa chanzo umaskini, yaani umeshapiga darasa 150 umaskini wako. Mimi mmoja kwa natoa kanisa shilingi 300,000 600,000, nikampa kama nikamwambia hivi unakuaje mama hapa? Ah, wewe tu kitu kuna mambo tena, wala sio kama kitu nimetoa kwa. Na nikajifunza na kwa sababu za ujenzi natoa 400,000. Nimeshika 400,000 nenda kutoa nani? Tunaweza kitu. Wala wazee wala wanajua kwenye masogeza wapi wala wazee. Unajua hata Yesu akaenda kwa Zakayo. Hii ameenda kwa Zakayo. Maana Zakayo alikuwa ni nani? Na alikuwa ni nani tena? Zakayo alikuwa nani? Tajiri. Alikuwa nani? Tajiri nani? Yesu akaenda. Wewe unashangaa mtume hata anakuja kwako, unaona mtume anakuwa anaangalia watu wenye vitu. Sio mtume wa Mungu huyu. Kuwa kielele kwenye kazi zako. Mtolee Mungu na kwambia unaona. Yaani naangalia kwa sababu juu nikuombee. Baba bariki waende. Ulimwengu wa roho tayari Yesu kule kutolewa, kumwaga ile damu. Yeye tu kama yeye ametukomboa wote. Unazitoa sadaka zako bila kujihurumia. Mungu naye atambua watu wako bila kujihurumia.
Kwa ajili ya maisha yako. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Akapanda ile mbegu akambariki. Nilikuwa nakuja mambo ya uchumi. Kwa hiyo wakati mtu anashika hivi analeta madhabahuni, wewe inakuwa kumi, wewe inakuwa kwamba na mimi natoa. Mtumishi, na mimi hapo nitatuma 50,000 baadaye. Mtu anakaa, yule mtu anapambana, mtumishi. Yule mtu anapambana. Anafanyaje? Anapambana. Kwa hiyo unapata hasira, wiki inaanza Jumatatu unataka kupigana. Mwambie Bwana Yesu, hebu fanya kitu. Hebu gusa mimi maisha yangu. Hebu nipe njia. Hebu nipe namna ya kufanya. Hebu nipe hivi. Kuna watu wanafanya hivi ambapo sio vigezo vyao. Mungu ana watu na anaweza akatoa watu kwa ajili ya maisha yako. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Pigia Bwana makofi, hii anafundisha tu. Haleluya. Mstari wa ngapi mpendwa?
Mstari wa 18. Isaka akarudi akavichumbua vile visima vya maji walivyovichimba siku ya Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuatana na majina aliyoviita babaye.
Akavifukua. Ina maana leo wewe unaweza kuwa mtu unayevifukua visima, utajiri wenu, maisha yenu. Kuna watu walevi kwenye boma yenu, kuna watu wana roho ya uzinzi, kuna watu wana roho ya magonjwa. Wewe kuja kwako hivi unawafukulia maisha mapya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unapotembea hivi, unapokazana na maombi katika shida, katika raha, mwambie Baba, mimi ndo mtanguliza neema kwenye mji wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Isaka anapambana na visima vilivyofukiwa, baraka zilizofukiliwa, neema iliyofukiwa, kazi nzuri iliyofukiwa, watoto wazuri waliofukiwa. Kuna watu hawana connection. Sababu maana imefukiwa. Isaka anaanza kupambana. Isaka anaanza kutafuta njia. Anaanza kufukua visima vya baba yake vilivyokuwa vimefukiwa. Na nani? Wafilisti. Na tena leo upate hasira, umwambie Bwana, kitu gani kimefukiwa kwenye maisha yangu? Uchumi wangu, maisha yangu ya kiroho, maisha yangu sina amani au furaha, ni nini kimezikwa? Tunavifukua kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Akafanyaje mtumishi wa Bwana?
19. Watumwa wa Isaka wakachimba katika ile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akaita jina lake kisima Esekeli, kwa sababu waligombana naye.
Kuna viwango vya kupata ambavyo watu wanagombana na wewe. Haleluya. Kuna viwango ambavyo mko kila mtu anachuana na wewe, anapigana, mko level moja, si ndio? Wakati cha kwanza kitaji hicho siki. Maana wachungaji wa nani? Wa Isaka na wachungaji wa wale kule wanafanyaje? Maji haya ni yetu. Wanakigombania. Hata unaweza kuna baraka ambazo mnagombania, kuna lengo fulani huko ambao mnagombania na mtu fulani. Tuendelee pale. Afanyaje?
Mstari wa 21.
Ndio.
Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena. Akaita jina lake Sitina.
Sitina. Kwa kuna Eseki, kuna watu wana upako wa Eseki, kuna watu wana upako wa Sitina. Kwa amechimba kisima cha kwanza, wakagombania maji yetu, ardhi yetu, hiyo level ni ya kwetu, huyu mtu wa kwetu, hii biashara ni ya kwetu, hapa ni kwetu, hii mali ni ya kwetu, hii ni ya kwetu. Wanakigombania, wanavutana, wakachimba kingine tena. Hicho ndio wafanyaje?
Wakagombania.
Hiyo sasa ya kuja sasa unataka hiyo ya kwangu kama mtume na ya kwako kwa jina la Yesu.
22. Akaondoka huko akachimba kisima kingine. Wala hicho hawakigombania.
My God, my God. Acha Bwana afanye kitu ambacho hawatakigombania tena. Akachimba kisima kingine, akaondokea level mpya. Mlikuwa wote room moja, mnazozana. Mlikuwa wote mnatembea kwa miguu, mnazozana. Mlikuwa wote level moja elimu, mnazozana. Mlikuwa wote mfanya biashara moja, mnazozana.
Acha Bwana akupe hatua mpya. Acha Bwana akutoe hatua mpya, akuvushe papya, uendelee kuwa mpya.
Amina.
Watu wale kufuatilia pale. Kuna leo ambao kiwepo hapo mtu mimi kuna mahali hapa nilipo. Kuna walikuwa wanashindana na mimi sababu nilichukia mazima. Yaani kama tushindani tena. Maana sina sikamatiki. Sifanyaje? Sifanyaje? Ukamatiki. Maana unachimba pale, anachimba pale. Unachimba pale, anachimba pale. Akachimba tena kingine mtumishi wa Mungu. Warushie.
22. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania. Akaita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Pokea nafasi ya kuzidi katika nchi.
Amen.
Pokea nafasi ya kuzidi katika nchi. Pokea nafasi ya kuzidi katika nchi.
Amina.
Hata hii huduma itazidi katika nchi. Hata hii huduma itazidi katika nchi.
Amina. Amina.
Huduma hii itazidi katika nchi.
Amina.
Oh, nuru duniani itazidi katika nchi.
Amen.
Oh, nuru duniani itazidi katika nchi.
Amina.
Oh, The Light World Ministry itazidi.
Amina.
Oh, mtume atazidi.
Amina.
Haijalishi wanakigombania, haijalishi wanapigana vipi, lakini lazima tuzidi.
Amen.
Wakakita Rehobothi, wala hicho tuona hatua unafuata kwa nyuma. Maana tunaona kuna hatua unafuata, kuna mtu anafuata hatua moja, piga hatua 20 mbele yako, alafu naye atakata upande wa pili, kwa sababu hiyo ndio tena sale huyo mtu lazima kufuatilia kwa hiyo ndio, kwa sababu tayari kuna hatua umeshafanyaje, piga. Ndio unagombania kitu, ina maana mko lengo moja, mko anagauni na mimi naye anina naye kwa mmoja anakuta kidogo mchukua pale frame yako na kona uza. Fulani na frame yake pale. Ile nguvu imeshamaliza. Wala hicho hawakugombania tena. Maana Bwana Yesu. Narudia tena. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakigombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nini? Kwa kuwa sasa Bwana, hebu Bwana akatufanyie nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Wamtumainio Bwana ni kama mlima nini? Wamtumainio nani? Ni kama nini? Hawatatikisika. Hawatatikisika, hata yasitikisike kwenye magumu unayopitia. Isaka amechimba mara ya kwanza, upako wa Eseki, mara ya pili Sitna, mara ya tatu. Ina maana angegombania mara pili akaacha. Na kuna watu wanaacha wenye upako wa Sitna kwa sababu amegombania mara ya kwanza, wagombania mara ya pili, akaacha chini tena. Lakini mwanaume akaendelea mbele kuchimba, akasema haiwezekani, lazima nichimbe tena. Akaenda akachimba tena mara ya pili, akasema wala hicho hawakigombania nini tena, kwa kuwa Bwana amemfanyia nafasi na kuzidi katika nini. Wewe upako ukupatie kwa jina la Yesu Kristo. Sema napokea upako na ukumbatie upako,
Upako. Ukupatie upako.
wala hicho wanaoshindana na wewe, kanunua kiatu hichi, naona nunua kama hichi, kanunua simu hii, nanunua kama hii, amenunua simu nini, umenunua mkutano anashindana na wewe, labda wangapi wana simu hapo? Wangapi wana simu hapo? Ameleta simu dada, amenunua huyo hapa, leta dada wako kama hii, acha mwanangu ale. Na huyu naye kama mwenye simu ndogo yuko ale, mwenye simu ndogo kama unaeleta kibata. Na maana kanisa langu limebarikiwa. Hebu pigie Bwana makofi. Leta kibata Maria, usiogope, tutakutoa hapo kwa jina la Yesu. Usiogope. Wewe mwa. Basi, na basi. Sasa huyu hapa labda amemwona huyu amenunua hii. Yeye labda amenunua hii hapa. Cheke cheke cheke. Nasikia? Sasa huyu anashindana na huyu au huyu hapa sasa alikuwa huyu amenunua hii, huyu akaona ameshindana, sasa ikabidi ili sasa huyu aibu.
Huyu unasikia huyu sasa ili huyu akumshinde. So tena ukatafute kama ikubwa yake hii hapa. Nenda kanunue hii. Ukafanyaje? Yaani uanze pale kabisa. Umeelewa? Unahama pale. Kwa hiyo ina maana kama huyu sasa amenunua hii, na maana huyu kwa sababu sasa amenunua kama pengine ni Itel ni Samsung. Lakini na yeye amenunua labda simu yake hata chini anapita pale anaweka nyimbo. Amejibu kwa wakati. Amsikie. Amejibu maombi yangu. Amejibu gani mtumishi? Nyimbo gani? Amejibu maombi. Amejibu maombi yangu anashikia. Kwamba anamjibu kwamba Mungu amefanyaje? Sasa huyu anatakiwa aende akatafute iPad au Apple ile 15. Alafu tu anaishika, anakuwa pia anaishika tu. Unajua ukiwa unaongea naye hivi sina ile nembo ya Apple hapo. Ndio mtume anakuja kwenye maombi. Sasa huyu ataona nembo ya Apple hapa. Umeshamaliza jamani. Chukue. Oh, nadaiwa. Pole sana, pole sana. Haleluya. Akamwambia wala hicho hawakigombania tena. Kuna sehemu ya kufika ambako hawatagombania, maana Bwana alikufanyia nini? Nafasi. Ndio maana pale tumezungumza pale wala sisi pale. Makelele, tuna makelele, makelele. Ile roho ya makelele imetusukuma na Mungu akatupa neema tukaja hapa. Hapa kuna nafasi au hakuna? Hapo unapanda maua. Hivi nyumba ya kupanga utapanda maua? Utagonga msumari, utafuga, utafanya nini? Lakini hapa ni kwenu, imesema una maua yako kule, leta. Njoo tishe maua yako. Una mche mzuri wa matunda, njoo chimba. Mwambie mtumishi nani uchimba wangu kama ni Emmanuel yuko ndani, mwambie chukua maua yako na utishe. Na wewe ukisema nina ua langu liko pale. Nina mche wangu hapo. Unakuja kusema mimi hapa jamani, pigeni makofi. Kwa mtu anakisia tu anakula mua. Wewe una mche wa papai unaleta, unaotesha. Maana Mungu alipe neema, tunataka hapo tutafute simenti, tupige hapa tuzungushe. Yaani panakuwa kumekaa kiufishi. Kumekaje? Kiufishi. Yaani ufishi. Mtu akija anajua pale kuna mtu mwenye nini? Najua ukiwa una akili timamu lazima mambo yako yakae kihali fulani hivi. Wala hapo hawakugombania tena. Sema Bwana Yesu, kisima changu cha neema kifukuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tuendelee kuja kwenye maombi. Sitaki kuona mtu anakuwa ana mwelekeo. Mwambie Baba, mambo yangu gani yaliyofukiwa, kazi yangu gani iliyofukiwa, maisha yangu ya kiroho yapi yaliyofukiwa. Inawezekana hata wiki hii nzima hamna mtu umemwambia twende kwenye maombi. Njoo kanisani. Hujanyanyua simu yako hata kumpigia halo, vipi unaendeleaje? Njoo. Maana mtume sio tena wa kupigia watu simu. Nyie kwa nyie mnapambana, mnapigana, wavuteni, mnapambana. Unaona mpaka mama amepambana na mjukuu wake amepambana, twende twende twende. Na mama, Mungu lazima akutendee muujiza wako, sawa? Mungu lazima akupe. Na afya yako itakaa vizuri. Na Mungu lazima atende muujiza. Na alifurahia waliponiambia tena wapi? Nyumbani kwa Bwana. Kwa kuna siri ya kuwahi nyumbani kwa Bwana. Kuna siri ya kukimbilia nyumbani kwa Bwana. Kuna moyo ule moyo Isaka wa Isaka kuendelea mbele, amepigwa mara ya kwanza kugombania, mara ya pili kugombania, mara ya tatu wala hicho hawakugombania tena, maana Bwana amembariki. Wala hicho kunafikia ngazi ambako kuna level unafika hata sisi wenyewe mpaka tumefika leo. Mfano mimi mtu niko hivi naendesha gari mfano kwenye hizo ofisi, sio kazi rahisi. Tumepitia magumu, tumelipa gharama, tumepitia maumivu magumu mazito yasiyoelezeka, lakini tumepambana, tumevumilia mpaka leo tunakuwa mastaa. Sio kazi ndogo. Bwana Yesu apewe sifa. Sio nilikuwa ningeamana kwamba tukigombania kile cha kwanza na cha pili ningeacha, mimi ningerudi nyuma na mimi nije, mama nimeshindwa, mama mimi nimeshindwa. Haleluya. Kwa sababu watu wengi wanaacha, wanakuwa wanashindwa, wanakuwa wamechoka. Kwenye maombi anakuja, mbona sijajibiwa? Anakuja tena plot B. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mbona sijajibiwa? Mbona sijajibiwa? Kwa malaika akija hapa anakuta mbona sijajibiwa? Anakuta tena iko hapa. Lakini ukishika ukaamua kwenda mbele, Bwana lazima akutendee kwa jina la Yesu Kristo. Wala hicho hawakigombania tena.
Nimesema Mungu atende muujiza kwenye maisha yako ambapo wale wanaoshindana na wewe washindwe kwa kuanzia. Kama ni mtoto wamesoma, wamemaliza vyuo, hata kama hawana kazi, unakuja hapa na majina yao na vyeti vyao na mavazi yao, unainua juu, unamlilia Mungu, unamwambia Mungu, fungua malango, fungua njia Bwana, fungua njia Bwana. Unasema mama, nimepigwa, nimeitiwa kazi, mama, nimeitiwa hivi. Lakini umesimama, umefanya kazi yako na kazi yako, na Mungu ametoa njia. Haleluya. Simama juu kwa miguu yako.